Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream again. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. In case you are seeing me for the very first time, I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So, I shared a clip of a lady alikuwa analia sana, alituma pesa nyumbani akapata mwanaume amekula na side chick, hata hakujitambua. So niko hapa briefly because I just want to share this today. Tutaongelelea hii mambo ya pesa. Tutaona next nikikuja tena tutaongea mambo ya ule alitumia pasta na pasta akameza. Kuna mwingine alitumia mama yake, akakuja akapata mama yake ametumia yote akajiua. Watu wamefika 30, so sioni nikifanya shout out, but ukibahatika I'll do one. Kama uko na ushuhuda ya kutumia mwanaume pesa kwa mtandao, you tell me. I've already shared the link. Teresa Momanyi, hey, kwa nini unacheka hivyo sana Teresa? So I'm here. Morning, the good work, be blessed. Lilian Nyakusi ndiye anasema karibu sana kwa show. Niko hapa hivi dakika kidogo tu alafu nitarudi tena. So huyu msichana ameenda Saudi, amefanya kazi 3 years, amemaliza contract, ameongeza mwaka, ametumia mwanaume pesa. Kabla nisahau, nataka kukuambia ikiwa wewe ni team strong, if you are a maid working in the Middle East na uko na mwanaume kwa mtandao, you are lying to yourself because maybe mwanaume alikushinda ukaenda kutafuta, umepata mwingine sasa kwa kukon. I shared with a southern man yesterday, alikuwa ananiambia, "Lucky mom, you're doing a great job, but kuna kitu naweza kukuambia. Kuna msichana ananitumia pesa na huyu mama mwenye wanaongeananga naye sio mama yangu, huwa ni jirani yangu tu, tumemfanyia deal. Na kweli ametuma pesa ya kununua shamba, na huyo mama ananiambia nimwambie ni double so that akituma, kama atatuma 200,000 atume 400 tugawane na huyo mama na story ishie hapo." Nikamuuliza, kwa nini mnafanyia wasichana wa Gulf hivyo? Akaniambia, unajua hao wasichana wa Gulf hakuna mtu ataoa hao wasichana. Wao kama wanatupatia pesa wacha watulishe. Kamuuliza, kwa nini hamwezi oa wasichana? You can't believe what that jamaa alisema. Alisema hao watu wenye wanalala na umbwa. Hello, hello, hello Team Strong. Are you there? Are you there, Team Strong? Uko hapo, uko hapo. Are you working in Gulf? Saizi unaosha choo, umepigwa na mtoto wa Mwarabu, umechoka, umework 18 hours. Mtu mwingine anafikiria unalala na umbwa umtumie pesa. My friend, uko wapi? Uko wapi Team Strong? Uko na mgonjwa, unachunga mgonjwa na hiyo nyumba iko na watoto 10. Bado mgonjwa ni wa special care. Unatuma pesa nyumbani na mwanaume mwenye anasema wewe unalala na umbwa hawezi kukuoa, kwa hivyo ni pesa yako atatumia afurahishe bibi mwingine. Side chick. Wewe uko na nguvu, unatoanga nguvu wapi za kupeana hiyo pesa? Kama unafanya kazi Gulf na uko na mwanaume kwa mtandao ambaye anakuombaomba pesa, wamekuwa kupe. Ni makupe tu wananyonya damu kwa ng'ombe. Unaona huyo msichana vile alikuwa disappointed kwa hiyo clip. Hata alie aje, hata alie aje, hawezi pewa hiyo pesa. Imepotea. Hiyo pesa imepotea kwa sababu gani? Alikuwa anadhani huyu mwanaume ni mzuri kushinda mama yake. Alisema mama yangu anafanya kwa kibanda, afadhali ningepatia mama yangu pesa yake afanyie kazi kwa kibanda. My friend, sasa imeenda wapi hiyo pesa ya kibanda? Kijana mwingine amechukua. Aje sasa? Aje? Watu wakuwe serious by the way. Kama unafanya kazi Gulf, ya, tumeshajua hao makupe wako hapa hivi. Kama wanataka mbona ulale na umbwa wewe utumie mtu mwenye atalala na binadamu pesa? Akili mtu wangu, tuanze kutumia akili kuanzia leo. Ulale na umbwa alafu utumie mtu pesa. Na hakuna story ati kuna kulala na umbwa. Kama kuna watu hawana umbwa ni Waarabu.
Mimi nilifanya Saudi Arabia na sikuona mtu mwenye analala na umbwa. Umbwa na Muislamu haziendani pamoja. But hii mentality ya makupe wako hapa wanashinda wakisema, oh, mimi atalala na umbwa nitumie pesa nikule na sweetheart wangu. Tangu lini? Lazima watu waanze kutoa kutu kwa masikio. If you are team strong, unafanya kazi pale Gulf, toeni kutu kwa masikio. Hawa wanaume ni waongo. Kama ule wako wa kwanza haikuenda vizuri, ukaona umefika Gulf, umeoga kidogo, umekula kupus, sura imerudi vizuri, then sasa mwingine kupe ingine hata haina hata simu, inakutafuta na ile simu yenye hawezi kuona picha. So akijaribu kukuchatisha, anaanza kukwambia si unibaie simu babe. Ukimnunulia simu anaanza sasa kushinda kukwambia tununue shamba. Tununue shamba. Sasa anachukua jirani anasema ni mama yake. So umenunua simu yako, ameenda kwa jirani, wamesimama na jirani anakuambia ongea na mama yangu, babe huyu ndio mama yangu. Huyo kijana alinielezea jana mpaka nikasema what? Na huwezi jua kwa sababu huyu mtu ni ulipatana na yeye kwa mtandao, humjui. Lakini yeye amekwambia mimi nitakuintroduce sasa kwa mama yangu ndio huyu. Mama yake anakujua kidogo, anaanza kukupea mashida. Na wengi wao aliniambia by the way wako watu wengi sana hao wanaume. Aliniambia wengine wanasema bibi yangu alikufa akaniwachia katoto kadogo ndio haka hapa hivi. So anapatia mama tofauti mtoto, wanachukua tu mtoto mwingine wa jirani wanakuonyesha. So wewe unafikiria wewe ndio painkiller, utatoka hapa juu alifiliwa, ukuje na pesa yako umsaidie, unamtumia na story inaisha. So ukikuja kwa airport ukidhani watu wengine, kwanza ni vizuri hizi loyalty test zilikuja, watu wengine we are learning from them. So unafika tu Kenya unapata hata ule mtu anazima simu, you can't reach the person simply because ya uongo, uongo mingi. Wanaume makupe wenye mko hapa Kenya, kazi yenu ni kunyonya wasichana wenye wanafanya kazi Gulf. Shame on you. Shame on you. Hakuna mtu anaweza kuwa na mtu anaosha anafanya kazi 18 hours atatoa nafasi wapi ya kulala na umbwa? Na huyo umbwa ulimuona wapi? Na kwa nini unataka hizi pesa za umbwa? Kuna wanaume wengine wanaume mnapenda kucrawl kwa inbox za mnatambaa kwa inbox za wasichana wa Gulf. Na hao sio wasichana, hao ni wamama wako na familia zao. And then unatumiwa pesa mingi unakula, then unakuja kusema huyo ni waumbwa, mimi niko na sweetheart wangu atatulisha. Si basi mjilishe juu nyinyi sio viwete. Hata kwanza viwete wanajilisha, wako sawa. Nyinyi ni hata mtaitwa aje kama kazi yenu ni kunyonya? Na wale wasichana nyinyi mnatoanga nguvu wapi kweli? Unatumia mtu pesa mpaka 400,000 mpaka 500,000. Naona Mosha anasema true, mimi huwa naona tu wakikimbiza huko nje. Sisi hatuna hata pete. Hakuna dogi. Kuna wenye wamefuga kidogo lakini wengi wao hawana. Born to win Jita anasema wacha watume watu wamekomaa akili but ni kama tu watoto wajui ni nini walikuja Gulf kufanya nonsense. By the way, kuna mtu niliona akisema kwa comment section hizi pesa za Gulf zinakaa kama pepo. Zinakaa kama pepo. So hata saa zingine hata huyo mwanaume ni pepo tu, anakuja hapo, anakuja in form of pepo, anachukua hiyo pesa. Huyo msichana amelia mpaka nikasikia tu inaniumiza sana. Inaniumiza sana because imagine unawakia, unamaliza contract mpaka unasema hapana. Anakuambia hiyo nyumba haijakamilika, bado tunahitaji more, bado tunahitaji more. Alafu unarudi unatoka bure. Kwa Kikisii wanasema koino kabisa. Koino kabisa, yani hauna hata. Very sad. Gida anasema keep up the good work my dear. Asante sana kuelimisha hawa madada zangu wa Gulf wasije wakatapeliwa. Watapeli tumeshawajua sasa, tutazidi kuelimishana. By the way, ni vile tu ninaonjesha hivi kwa sababu nakuja na ile video yenye ule pastor alikula pesa ya msichana, alimtumia pesa mingi sana, akaenda kumwaibisha hata hapo kwa kanisa mpaka washiriki wakamfukuza. Juu hizi vitu zenye alimwambia tu ukitoka Gulf nitakuona, ni mtu ako na bibi na watoto. Kwani nyinyi wanaume mnadhani huko Gulf pesa mtu anachunanga? Mtu ana sweat. People go through a lot ndio upate hiyo pesa. Lakini nyinyi imekuwa kazi rahisi, ni kunyonya tu damu mko nayo hapa.
Anyway, pole kwa huyu mwanadada. I think mumeshamuona, nilimweka asubuhi kwa hii page I posted. Na I have done many videos za watu wenye wamekoniwa pesa wa Gulf. Unapata mtu uliachia bwana mtoto Kenya, akaleta bibi mwingine, wakafukuza mtoto wako ushago, wamezaa wao, wanalea wako, wanahangaika ushago, wewe unatuma pesa, hata ukumbuki kusema mtoto ako wapi ni muone. Watu wanapitishwa maneno mingi, au kumbe wanaume, kwa wanaume wamerudi kuwa lazy. Hata kama taxi imekuwa juu haijakujia watu wa Gulf tu pekee. Makupe tu wako hapa wanataka wanyonye damu. Lea anasema, "Hey mom, ndo kuingia, tuambie ukweli mom." Thank you. Faith Moran anasema, "I love you mom, waambie pesa kutoka mbali." Very far. Very far. Ni vile tu niko busy kidogo, nilisema nakuja kuuzia lakini narudi show yenyewe sasa nipatie watu nafasi, watu watoe ushuhuda. Sasa huyu msichana sijui kama tena atarudi Gulf aende kutafuta ama kutakuwa aje. Juu sasa naona kama hana matumaini. Saa hizi vile amekoniwa ndiye amejua mama yake alikuanga na kibanda. Inauma sana by the way. Aziza anasema sasa surely aki utaamini vipi mwanaume aki alafu ati unamtumia pesa aki wafungue macho. Thanks dear for your support to our sister. Thank you. Beatrice na Mala anasema vile napewa stress na watoto wa Arabu nitumie mtu pesa yangu siwezi. Mliona vile ule msichana mwingine Fatuma alikuwa anapiwa jana na ule mtoto wa Kiarabu yule. Alafu umalize kupiwa ulie ulie uende kwa bafu ulie kwa kioo ulie ulie, alafu baadaye ufurahishe mtu mwingine smile na pesa yako. Kwani serious by the way, kama uko na mwanaume wa mtandao mwenye umetumia tumia pesa umenunulia simu, wewe umetupa mbao, anza vizuri, anza vizuri, jipende. Know your space. In this world you need to know your space. The moment you understand your space, my friend, hata kama utakuwa na kitu ya kukula, so long as you understand your space, you need to survive in a conducive environment. Hakuna mtu atakuwa anakupea pressure kama hujamtumia pesa. You can't take care of somebody's son mwenye amezeeka, mtu mwenye ako na 40 years ndio unalea. Ah ah, wewe wacha ikae. Wanaume ni huyo mmoja, hakuna mtu ako na pembe, ni huyo tu mmoja. Kama alikushinda na ukaamua kuenda kutafutia watoto, concentrate kwa watoto wako na ujipende we mwenyewe. Love yourself. Usipende mtu mwingine ati unamwaga pesa hapa hivi unafurahisha watu alafu unakuja kuhangaishwa. Na sasa hiyo kitu unakuwa funzo kwa to the world, watu wengine wanasoma kutoka kwako. Ikiwa una watch hii show and you have followed the clip na hata umewatch hii video yenye nimeweka hii link hapa hivi, na kama ulikuwa unatuma pesa, weka break. Weka break because hao wanaume sasa watatuua. Tumebakisha kifo tu peke yake. Don't risk. Don't risk. Uswetie mwanaume na hayo mateso yote ya Gulf. Tukueni serious watu wangu. I'm coming back in the next one hour. Napatia watu time wajiongelelee, watu watoe ushuhuda. I'm going to share the videos hizo zote karibu tano za watu wenye wamekoniwa wa Gulf. Kukoniwa tu na watu wenye wana benefit ni side chick. Ama maybe we ni side chick unalisha main chick na watoto. My friend, this is serious. Unaacha mama yako hangaika alafu unalisha mtu mwingine. See you later. I'm coming back in the next one hour. Narudi show hapa hivi tupige show.